Na kwa hali hiyo kabisa nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa lugha ya mtaani, kwa kuliamsha hili dude. Baada ya hili dude kuamka ambalo lilianzia kwenye Makinikia na watu wengi walidhani shughuli yetu ni Makinikia, sisi tulivyokwenda kwenye majadiliano tulikuwa na mambo makuu matano nje ya Makinikia. Lengo letu ilikuwa kuyatumia mazungumzo haya kama alivyotuelekeza mwenyewe Mheshimiwa Rais, kufungua mwelekeo mpya wa usimamizi wa maliasili za nchi yetu yakiwemo madini. Kwa hiyo wengi walidhani hoja ni Makinikia, lakini katika akili na mipango ya Mheshimiwa Rais na alivyotuagiza, nendeni zaidi ya Makinikia ili Tanzania iweke mwelekeo mpya katika matumizi na usimamizi wa rasilimali zake ambao ni pamoja na madini. Na ndio maana mmeona katika mazungumzo yetu hatukujikita tu kwenye Makinikia. Tungejikita kwenye Makinikia tungeishia na malipo ya fedha tu, lakini sasa tumepata zaidi ya hayo kwa sababu yeye mwenyewe Rais katika mkakati wake lengo lilikuwa tunaanza na Makinikia, lakini tunafungua mambo mengine zaidi kuhakikisha sheria yetu inatekelezwa. Na ndio maana katika mazungumzo haya sheria zote zilizotungwa na bunge hivi karibuni zimeheshimiwa na kuzingatiwa kikamilifu katika mwafaka tuliofikia.